Na is a person with disability, na tumesema hii mbolea is for the vulnerable. Kwa hivyo yeye atakuwa wa kwanza kunufaika. Hybrid 62 Milton Esiliba.
Felista Amagove.
Kulima, mzingatie kabisa, mvua inakuja. Kitu ambacho tungependa kusema ni kwamba extension officers wetu wafanye kazi, wawafikie vile wanasema, wamweleze jinsi ya kupanda, na wakishamweleza jinsi ya kupanda, nyinyi mpande, ili tusianze kutafuta chakula kutoka kaunti zingine. Sisi tunaweza kujitosheleza katika kulisha kila mtu. Shikali ndio tabashere. Kwa hivyo nataka mtilie maanani haya mambo yetu ya ukulima. Mumeona vile gavana amejipanga. Tumepeana basari. Saa hii tunapeana nini? Mbolea, vifaa vya ukulima.
Kutoka Kenya Seed na Pioneer pia imeingia, iko hapa. So yangu ni kusema tuko tayari na tunaomba Mungu. Imetabiriwa kwamba mvua itaanza kunyesha kuanzia tarehe 15. Kwa hivyo mwepange. Na ndio tumeleta hii mbolea mapema, na ndio wakati wa kwanza tangu tupate ukatuzi 2013 ndio tumeleta mbolea wakati unaofaa. Kasidepanga wekhupira kamakhono khutile lelo bulayi. Wamula watu wakisema Ottichilo ni mtu wa kupanga. Mipango ndio hii, unajipanga mapema. Na ndio tumeona tumejipanga kuona kwamba mbolea wakati huu ifike kabla mvua haijakuja. Kwa hiyo mimi natoa shukurani kwa wale walihusika, maofisa wangu wa agriculture, minister na chief officer na maofisa wote wamefanya kazi usiku na mchana. Niliwaambia mbolea zipoingia leo hakuna mtu ataenda kulala, hakuna. Na lazima nitoa, nikitoa hapa naenda Hamisi, gari ingine saa hii kama hii imesimama huko inangoja.
Ameanza kuzindua ile mpango alikuwa anapanga kwa ofisi, na hii ni mwanzo tu. Mmeona kwa education vile amefanya, kwa agriculture mnaona saa hii na vitu vingine mingi. So wale watu ambao walikuwa wanafikiria gavana hako tu kwa ofisi analala huko, alikuwa anapanga hii mpango, na sasa ameanza kuzindua kila kitu. Kukuza tu kidogo, huyu gavana wetu anataka kumjengea mwaka huu peke yake shule class za ECD more than 75 kwa kaunti yote. Tena atafanya hiyo mwaka ule na ile ingine.